Habari gani Mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. GODBLESS LEMA ameamua kuweka wazi namna Tundu Lissu alivyokutana na aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa Tanzania ambaye ni Jaji Joseph Warioba. Wamekutana leo ofisini kwake. Nataka nikusomee kile ambacho GODBLESS LEMA ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Twitter akiwaambia umma namna Tundu Lissu alivyokutana na George Warioba, lakini Joseph Warioba, lakini pia mambo ambayo wameweza kujadili. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiambatana na naibu katibu mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Amani Golugwa leo wamemtembelea waziri mstaafu Jaji Joseph Warioba ofisini kwake. Katika ziara hiyo maalum, Lissu amekuwa na mazungumzo na waziri mstaafu kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusu uchaguzi wa ndani ya Chadema uliomalizika hivi karibuni. Pia wamezungumza kuhusu hali halisi kuhusiana na uchaguzi uliomalizika wa serikali za mitaa, viongozi na vitongoji wa mwaka 2024 na ulazima wa kuwa na mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi Tanzania ili kuwa na uchaguzi zinazoaminika na zisizo na dosari. Hayo ni maneno ambayo Tundu Antipas Lissu lakini pia GODBLESS LEMA ameweza kuelezea namna Tundu Lissu alivyokutana na Joseph Warioba na kuweza kujadili masuala muhimu kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulimalizika, lakini pia mabadiliko ya kimfumo katika masuala ya uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Kama ilivyo ada yetu, nataka nikusomee maoni mawili matatu kutoka kwa mashabiki na wapenzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia mashabiki wa siasa za Tanzania. Wa kwanza anaitwa Lwei anasema good move. Wa pili anasema mtoto wa malaika anasema safi. Mwingine anasema safi sana. Mwingine anasema bado hamjazungumza. Eketi anasema safi sana. Sospita anasema hii safi na naomba kwa shauri Chadema wajikite pia na sera za kuleta unafuu wa maisha kwa Watanzania, kupunguza rundo la kodi tozo, mfano mchele wa 3000 ukishuka mpaka 2000 ni nafuu sana. Mfano umeme, maji, mafuta, sukari na tozo za miamala zikishuka zinaleta unafuu wa maisha. Abraham George anasema hongera chairman na makamu wako, utendaji huu si somo kwatu, huu ni somo kwetu. George anasema mwanzo mzuri, lakini Kajoka anasema Warioba ni miongoni mwa hazina ya taifa. Stefania anasema safi sana. Due anasema next wamtembelee mzee Abutika Amani Karume. Mwingine amesema Warioba ni hazina Mungu aliyotupa. Amezungumza huyu ni Black Holly. Lakini picha Gaka anasema mjumbe wa viti maalum unajaribu kutangaza lakini hausikiki. Adsoni anasema na pia katiba ninayoifahamu na kuisoma kwa sasa is proposed constitution ya mwaka 2014 Warioba draft. Didas anasema imani yangu ni kwamba mzee Jaji Warioba hajamshauri ujinga wa kususia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sami anasema hii imekaa vizuri kwa sababu mzee Warioba mara zote amemaanisha kile anachokisema. Viongozi wa Chadema wamepata faida katika ziara hiyo. Mzee Warioba ni hazina kubwa wasioitambua watu. Ndiyo maana kijana mmoja alimpiga ngwala wakati wa kongamano la wazee alipoeleza ukweli. Mungu ambariki. Nderu anasema mimi mzee Warioba atatiwa misukosuko.
Jicho la Tai anasema hilo ni jambo jema na ni mwanzo mzuri. Tunatarajia kuona mazungumzo zaidi yakiendelea kabla ya kumfikia Samia mwenyewe. Kwa viongozi wengine wastaafu kama Kikwete na wote wenye ushawishi katika taifa zaidi ziara hii ifanywe kwa mashirikiano ya pamoja na viongozi wote wa upinzani. Oscar Ndui anasema mbona kama mzee kalazimishwa picha. Lakini Mbwana anasema Jaji Warioba ana nia njema, bahati mbaya hawajatilia manani kama remote control Msoga. Pop Manya anasema nikimwonya Warioba ni kama nimejionea mimi, ngoja nifanye namna niwe hata wakili. Mpwiliko anasema hii taarifa rasmi au posti yako tu, kwa nini mkurugenzi wa habari asitoe taarifa nyeti kama hii proper? God Listen anasema I say ni so nidhamu watakuwa msiba Arusha. Mheje anasema hawa wote ni wanasheria, elewa swali vizuri kwanza. Haruni anasema Warioba moja ya hazina kubwa za taifa hii ni mzalendo akinara nayemfahamu. Hasani Mkonga anasema mzee hana kona kona kama kona za Msambiazi. Katikomile anasema mzee Warioba awe mgombea wetu Oktoba 2025. Chazi Murimi anasema safi, harakati zenye tija hizi, sio mzee wa sira asiye na hekima. Avache anasema ameenda kuwapa baraka za ajenda mnayoleta Jumatano. Josmani anasema kumbe huyu mzee ndo Roma Mkatoliki. Ametania kidogo huyu hapa. Lakini ni anasema natumaini hamjasahau kumwambia kuwa Chadema imegawanyika na kuna walioondoka na wanachama wao. Nyinyi mmebaki patupu na hamna uwezo wa kukiendesha wala chaneli za fedha. Mwambieni pia yale makundi mawili ya mashoga ya USA yamezuiliwa kuwapa hela. Hivi kampeni za mwaka huu hamtoweza. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika peji rasmi ya GODBLESS LEMA pale Twitter, wakizungumza kuhusiana na kile ambacho GODBLESS LEMA ameweza kuposti kuonesha kwamba Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameweza kukutana na aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Jaji Joseph Warioba. Kama Mwana KOA TV, naomba uweze kuweka maoni yako katika sehemu ya comment section ukitoa nini mtazamo wako wa Lissu, Tundu Antipas Lissu kuweza kukutana na Warioba. Lakini pia unaweza uka subscribe na kutana on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika channel hii. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama KOA TV underscore, na mimi ni D wa KOA TV. Tukutane wakati ujao katika masuala ya siasa pamoja na masuala muhimu ya kitaifa. Bye bye.